Katika mazungumzo yetu ya ana kwa ana na Mwananchi Communications Limited, ikiwa ni sehemu ya kongamano la miaka yako mitatu ukiwa madarakani, tukiwa tunashirikiana na wenzetu wa ZBC. Mheshimiwa Rais, utakumbuka Julai 10 mwaka 2020 pale Dodoma, ukiwa mgombea ulipitishwa na NEC ya CCM kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar. Na baada ya pale tulipata bahati ya kufanya mahojiano na wewe, na katika moja ya swali ambalo nilikuuliza ni nini matarajio yako, ulisema la kwanza unatarajia kushinda uchaguzi, na baada ya kushinda uchaguzi nia yako ni kuwatumikia Wazanzibari. Mheshimiwa Rais, unapimaje utumishi wako katika kipindi hiki cha miaka mitatu ambao umekuwa madarakani?
Asante sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mahojiano haya ya moja kwa moja kuhusu masuala muhimu ya nchi. Na pili ni washukuru wote waliojumuika pamoja na sisi hapa na natambua kwamba baada yangu hapa mtaendelea na majadiliano mbalimbali. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote waliokuwa tayari kuja kufanya kazi hiyo. Kipekee nishukuru taasisi yako kwa kuweka msukumo katika coverage ya masuala ya Zanzibar kama ulivyozungumza. Hii kwetu sisi ni faraja kubwa, kwa hivyo tunatoa shukrani.
Asante.
Sasa nikija kwenye swali lako, na upimaje utumishi wangu? Kwa kweli lazima niseme kwamba huu ukiwa ni mwaka wa tatu sasa tunatimiza,
Naam.
tumejitahidi kufanya yale ambayo yamewezekana na tunayo matarajio ya kufanya mengi zaidi mpaka kufikia mwaka 2025.
Naam. Naam.
Ndani ya kipindi hiki mafanikio yapo mengi tuna ambayo tunaweza tukayaorodhesha. Fursa bado zipo nyingi ambazo tunaweza tukazifikia, lakini na changamoto hazikosi.
Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi niseme tu kwamba kwa kiasi kikubwa matarajio yangu ya kuwatumikia Wazanzibari nimeona katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeyafikia kwa kiwango kizuri.
Naam, na katika mahojiano yetu ya siku za nyuma pia ulisema, kama umerudia hapa sasa hivi, kwamba mitihani ni sehemu ya maisha, cha msingi ni kukabiliana nacho. Ni mitihani ipi mikubwa ambayo umeipitia katika kipindi cha miaka mitatu na tungependa kujua umekabiliana nayo vipi?
Labda niseme tu kwamba azma yangu kubwa au ya kwanza katika uongozi wa nchi ilikuwa ni swala zima la kuleta amani na utulivu katika nchi, kwa sababu mimi naamini kwamba bila ya amani na utulivu haya mengine yote hatuwezi kuyazungumza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni kujitahidi kuweka serikali ya umoja wa kitaifa, nikiwa na lengo la kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itatuletea amani, itatuletea utulivu, itatuletea mshikamano, na baada ya hapo tutaweza kufanya mambo yetu ya maendeleo.
Naam. Naam.
Sasa haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna mijadala mingi, kulikuwa na mazungumzo kadhaa mpaka tulipofikia pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama changamoto moja ilikuwa ni swala la kufikia katika serikali ya umoja wa kitaifa na mijadala yake ilikuwa kidogo ni kazi, lakini namshukuru Mungu kwamba iliwezekana hatimaye na tukaweza kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Baada ya hapo ni swala la kiutendaji. Ukishakamilisha hiyo azma ya kwanza ya amani na utulivu ambayo tumeipata, sasa kuna utekelezaji.
Naam.
Hapo pia kuna changamoto, na changamoto yenyewe ni utendaji wa watu, utayari wa watu kubadilika, na ninazungumzia wafanyakazi hususan wa serikali.
Naam.
Kumekuwa kuna vikwazo, watu hawataki mabadiliko, watu hawataki kufanya mambo mapya, watu wanakwamisha wakati mwingine mambo ambayo kwao ni mageni. Kwa hivyo hizo ndio changamoto ambazo tumekabiliana nazo, Lakini hatukukata tamaa, tumeendelea kuleta mabadiliko, tumeendelea kuhimiza mabadiliko yafanyike, na napenda kusema kwamba kwa kiasi fulani tumeweza kufanikiwa. Bado kuna vikwazo vya hapa na pale, lakini ni matarajio yangu kwamba tutavimaliza.
Mheshimiwa Rais, mtu akikusikia kwamba anajua rais ni kazi ya juu kabisa na ana mamlaka ya kwamba hao wanaoleta ubishi unapiga tu nyundo, lakini hufanyi hivyo. Hii inamaanisha nini katika uongozi? Kwamba nini kinakuzuia ili uende nao wote? Unatumia mbinu gani za uongozi? Maana hapa pia tunajifunza uongozi.
Katika uongozi lazima kuwe na utawala bora, na utawala bora ni kufuata katiba, utawala bora ni kufuata sheria za nchi, kufuata kanuni, lakini vile vile ni kuwashirikisha watu. Kwa hivyo badala ya kupiga nyundo kama unavyosema, nadhani njia nzuri zaidi ni kuwashirikisha watu. Na pale ambapo unawashirikisha watu, wale ambao wanaelewa wanaelewa, wale ambao hawaelewi basi hakuna budi unaweza ukawaweka pembeni. Lakini nadhani ushirikishwaji ni jambo la msingi sana.
Tukibaki hapo kwenye uongozi, uongozi muda wote ni kufanya maamuzi, lakini katika kufanya maamuzi kuna taratibu umezigusia hapo, kuna katiba na nini. Kama binadamu, mbali na katiba na taratibu za kisheria, ni process, decision making process ya unavyokuwa unafanya maamuzi ni vitu gani?
La kwanza niseme kwamba kama kiongozi unawajibika kufanya maamuzi, na wananchi wamekuchagua ili ufanye maamuzi.
No. No.
Yanapotokea mambo ambayo yanatakiwa kuamuliwa alafu yasiamuliwe, ni udhaifu wa uongozi. Kwa hiyo kuna wakati tunafanya maamuzi tukiamini kwamba dhamira njema iliyokuwepo, unaweza ukafanya maamuzi baadaye yakaonekana hayakuwa sahihi, lakini ni lazima uyafanye kwanza, kwa sababu usipofanya maana yake umeshakosea, kutofanya nako kukosea.
No. Ni mbaya zaidi.
Kwa hiyo maamuzi lazima yafanywe, na mimi naamini wananchi wamekuchagua kama kiongozi ili wewe uwe mstari wa mbele kuwaonyesha njia mara kwa mara. Lakini kama swali lako linavyosema kwamba ni vitu gani tunavyotumia kufikia maamuzi, moja ni swala la dhamira. Jambo lolote lazima kwanza kuwe kuna dhamira njema. Matokeo yanaweza yakawa tofauti, lakini dhamira ikiwa njema mara nyingi unafanikiwa. Kwa hivyo mimi mara nyingi huwa ninatumia dhamira yangu kwamba hili jambo nikiliamua namna hii, matokeo yake yatakuwa ni kwa faida ya nchi, basi huwa tunafanya maamuzi.
Sawa sawa. Mheshimiwa Rais, tukiendelea na mazungumzo yetu, pia mahojiano yetu ya siku za nyuma, ulizungumzia jinsi ulivyofarijika na utatuzi wa tatizo la madaktari wakati ulipoteuliwa kuwa waziri wa afya na kulikuwa na mgomo wa madaktari pale. Ulisema katika swali nililokuuliza umejifunza nini katika hilo, ukasema ulijifunza dhana ya kusikiliza na dhana ya ushirikishaji wa watu ambayo inapelekea kuwa na maelewano mazuri. Sasa katika kipindi cha hii miaka mitatu tunazungumza kuna mafanikio, fursa na changamoto. Bila shaka changamoto haziishi na muhimu zaidi kama ulivyosema ni kuzikabili. Sijui umetumia vipi hizo dhana mbili katika kuhakikisha kwamba unaendelea kuimarisha umoja uliopo na vyama vingine, hususan serikali ya umoja wa kitaifa, chama ambacho mnashirikiana nacho.
Nashukuru. Ni kweli kwamba hayo maeneo mawili ya kusikiliza na kushirikisha ni maeneo muhimu sana katika uongozi wa nchi, na si uongozi wa nchi tu, uongozi wa kitu chochote. Ni lazima usikilize wenzako na ni lazima uwashirikishe wenzako. Kwa hiyo tumejitahidi sana kusikiliza ni nini hasa wenzetu wanasema, ni nini wanachotaka, na si kwa maana ya vyama tu, hata katika utendaji wa serikali. Ni vyema tu usikilize watu wanataka nini, na baada ya pale uwashirikishe kikamilifu. Na hayo mambo mawili tunayafanya sana, na niseme tu kwamba kwa kiasi fulani tumeweza kufanikiwa kwa sababu tunafanya yale mambo ambayo watu wanataka.
Na tunafanya mambo huku tukiwa tumewashirikisha. Lakini kama unavyosema changamoto hazikosi. Kuna wakati watu hawaelewi. Kuna wakati watu hawataki vile ambavyo pengine wewe unaona ndio sahihi. Sasa hayo yapo, lakini kwa kiwango kikubwa wale ambao tumewasikiliza wanachotaka na tukawashirikisha, basi mambo mengi yameweza kufanyika kwa ufanisi zaidi.
Kama ulivyomalizia hapo Mheshimiwa Rais, yapo malalamiko, umesema watu wengine hawataridhika. Yapo manunguniko ya hapa na pale, na wakati mwingine tumeshuhudia yakiandikwa, wakati mwingine vyombo vya nje kutoka hata kwa viongozi wengine wa serikali kwamba pengine wanaona kuna hali fulani ambayo haiwafurahishi sana. Lakini pia upande wa uwekezaji kwenye maeneo ya ardhi, sijui unazungumzia vipi haya ili kuondoa wasiwasi wananchi na wawekezaji kwa ujumla?
Okay. Kwanza ni vyema tuelewe kwamba dhana ya uwekezaji ni nini.
No.
Uwekezaji ni watu kuleta mitaji yao katika nchi yako kwa manufaa ya wao na manufaa ya nchi. Kwa hiyo lazima katika uwekezaji kuwe kuna hivyo vitu viwili. Manufaa yapatikane kwa anayeweka fedha zake, lakini manufaa yapatikane kwa nchi ambayo fedha zinawekezwa.
No.
Kwa hiyo mara zote huwa tunawaambia ndugu zetu hawa kwamba wasiwe na wasiwasi. Mtu, natoa mifano kila siku.
No.
Nasema watu wamekuja wametoa dola milioni 100 kwao. Wamekuja kuiweka hapa Zanzibar katika kisiwa kimoja pale. Hakuna siku watakayekibeba kile kisiwa wakipeleke kwao. Miaka yote kisiwa kitabaki hapa, miaka yote hoteli itabaki hapa, na wanufaika tutakuwa sisi. Kwa sababu pale tutapata ajira, pale tutapata kodi, pale tutapata kuuza mazao yetu tunayozalisha hapa ndani. Kwa hiyo uwekezaji wenye sura hiyo ya win-win, wao wapate na sisi tupate, ni uwekezaji mzuri. Sasa kuna hofu kwamba mbona watu wanakuja kuwekeza katika nchi yetu. Ndio maana ya uwekezaji. Huwezi kusema mtu aje awekeze katika nchi yako alafu yeye asinufaike. Hakuna atakayewekeza.
No.
Lazima kunufaika kuwe pande zote mbili. Kwa hiyo napenda kuwatoa hofu wananchi kwamba kila tunapofanya uwekezaji, kila tunapowaita watu wa nje kuwekeza, tunafanya hivyo tukijua kwamba kuna maslahi mapana ya nchi yetu na wananchi wake.
Sawa sawa. Na Mheshimiwa Rais, tukirudi kwenye msisitizo wako wa umoja wa kitaifa, moja ya kitu ulisema tutofautiane kwa itikadi, lakini tuondoe tofauti Unguja, Upemba, kwamba wanaajiriwa watu wa upande fulani, wa upande fulani wapate nafasi. Sijui hili umefikia wapi katika kuhakikisha kwamba unashughulikia kuondoa hii hali ya kusema upendeleo kwenye kazi za serikali?
Pengine wanaoniona katika uteuzi wangu wanaweza wakaeleza zaidi, lakini mimi binafsi nataka niamini kwamba nimeondoa hali ya upendeleo, iwe kwa sababu ya itikadi ya kisiasa, iwe kwa sababu ya mtu anapotoka, iwe kwa sababu ya kabila lake. Hayo yote kwa kweli mimi siyafuati. Na watakao kuwa wananiona watasema zaidi, lakini napenda niamini kwamba swala la ukusini na ukaskazini sasa halipo. Swala la Upemba na Unguja sasa halipo. Swala la Uarabu na Ungazija na halipo. Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa tumejitahidi sana kuondoa hayo matabaka katika jamii.
Na Mheshimiwa Rais, pia ulikuwa umezungumzia katika mahojiano yetu huko nyuma kwamba unatoa vipaumbele katika maeneo makubwa matatu. Ulitaja fursa ya uwekezaji kwenye bandari, ulitaja ya pili uvuvi na ufugaji, na ya tatu ukasema kwenye eneo la utalii. Vyote hivi Mheshimiwa Rais vinaangukia katika ile ndoto yako ya kujenga Zanzibar ya uchumi wa bluu. Lakini pia ulisisitiza kwamba kuwa na mipango ni jambo moja, utekelezaji wa ile mipango na kuisimamia ni jambo la pili. Haya mawili ni tofauti, huwezi tu ukaona mipango ikajiendesha yenyewe. Sijui Mheshimiwa Rais unaridhika kwa kiasi gani na usimamizi na utekelezaji wa mpango huo?
Naam, kama wananchi wanavyofahamu, sera Yetu kuu ya uchumi hapa Zanzibar kwa serikali hii ya awamu ya 8 ni swala la uchumi wa bluu. Na ndani ya uchumi wa bluu mara zote huwa napenda kurejea ili watu waelewe vizuri, ndani yake kuna sekta kuu tano.
Naam.
Sekta ya kwanza ni utalii. Na kwa nini utalii iko kwenye uchumi wa bluu? Ni kwa sababu utalii wetu kwa kiwango kikubwa unategemea fukwe za bahari.
Sasa.
Sekta ya pili ni sekta ya bandari. Sekta ya tatu ni uvuvi na ukulima wa mwani.
Naam.
Sekta ya nne ni mafuta na gesi, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi.
Naam.
Na sekta ya tano ni biashara na usafirishaji wa baharini, yani maritime business and transport. Sasa sekta hizi tano tumeziwekea kipaumbele. Utalii kama sekta mama ya uchumi, tutake tusitake, uchumi wetu hapa Zanzibar unategemea utalii.
Naam.
Asilimia karibu 30 ya pato la taifa linatokana na utalii. Kwa hivyo lazima tuweke mkazo kwenye utalii. Na mpango wetu unakwenda vizuri. Yaani watakuwa mashahidi wananchi wote sasa hivi baada ya kuathirika kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha Uviko 19.
Naam.
Utalii wetu umerudi kama ulivyokuwa. Wageni wengi sana. Mashirika ya ndege yanayokuja hapa Zanzibar sasa hivi ni mengi, yani kampuni zinazoleta ndege hapa Zanzibar ni nyingi kuliko viwanja vyote vya Tanzania nzima. Yani Zanzibar inaongoza sasa
Naam.
kwa idadi ya ndege za kimataifa zinazokuja. Hiyo inakuonyesha kwamba kuna utalii mkubwa hapa.
Naam.
Mahoteli yaliyokuwepo hapa Zanzibar zaidi ya 600 yanaendelea. Ukija hapa kipindi cha Christmas, kipindi cha Easter, kipindi cha sikukuu zile, hupati chumba hapa Zanzibar. Maana yake utalii wetu unafanya vizuri. Na unafanya vizuri kwa sababu kuna uwekezaji unaendelea. Kinyume na wengine wanavyosema kwamba sasa hivi tusiendeleze uwekezaji katika utalii. Bado ndio njia kuu ya uchumi ya Zanzibar. Hili la kwanza. Lakini la pili, uvuvi na ukulima wa mwani. Kwa nini tunaweka mkazo pale? Kwa sababu jamii yetu ya Kizanzibari sehemu kubwa imeajiriwa au wamejiajiri katika sekta hiyo. Kwa hiyo lazima serikali iweke mkazo, na ndio maana tumeweka msaada au fedha nyingi kwa kuwasaidia wavuvi wadogo wadogo, kuwasaidia wakulima wa mwani kwa lengo la kuikuza hiyo sekta. Tumeweka fedha kwa ajili ya kujenga kiwanda cha kusarifu ule mwani ili wapate bei nzuri zaidi, ambayo yote haya yana lengo la kukuza hiyo sekta ya uvuvi na ukulima wa mwani kama sehemu ya uchumi wa bluu.
Naam.
Alafu kuna eneo la bandari. Ukiwa na kisiwa, uchumi wako lazima utategemea bandari. Sisi hapa Zanzibar tunaagiza bidhaa zote. Kwa maana hiyo lazima tuwe tuna bandari ambayo ni very efficient, bandari yenye ufanisi wa hali ya juu. Vinginevyo tutapata matatizo. Sasa hivi tunayapata hayo matatizo kwa sababu bandari ya Malindi ni ya muda mrefu mno.
Naam.
Miundombinu haiko rafiki sana, hatuna sehemu ya kuhifadhi yale makasha yanayoletwa. Matokeo yake ni kwamba lazima tuwe sasa tuna bandari ya kisasa. Ndio maana tumekuja na mpango wa bandari ya Mangapwani. Bandari ambayo itakuwa kubwa sana. Kuna eneo la kontena, kuna eneo la mafuta, kuna eneo la bidhaa za nafaka, kutakuwa kuna eneo la gesi, kuna eneo, alimradi ni bandari kamilifu. Tukianza kuijenga hiyo, tukifanikiwa kuijenga hiyo, nadhani uchumi wa Zanzibar utapanda sana, kwa sababu sasa hivi tunapata athari nyingi kutokana na bandari ya Malindi. Kwa upande wa mafuta na gesi, kuna kampuni ambayo inaitwa Rakgas iliwahi kugundua hapa kiwango kikubwa cha gesi.
Naam.
Ni matarajio yetu kwamba eneo hilo nalo litaweza kutunufaisha kama nchi katika kupata kipato ambacho kwa kweli mafuta na gesi ni sekta ambayo ina fedha nyingi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba baada muda si mrefu process zile za utafutaji na uchimbaji zikianza, tutaweza kubadilisha uchumi wetu. Na hatimaye ni hii maritime transport au usafirishaji wa baharini. Zanzibar tuseme Unguja, Pemba, kuna biashara kubwa kati yetu na Mombasa, kati yetu na Dar es Salaam, kati yetu na Tanga, kati yetu na Komoro. Lazima hapo tuweke nguvu ili biashara hii ikue kwa maendeleo ya uchumi wa Zanzibar.
Sasa ni jambo jema kusikia kwamba utalii unaendelea kuendelezwa. Hoteli 600 ni nyingi.
Mheshimiwa Rais, yako manunguniko kwamba katika uwekezaji huu wa hizi hoteli nyingi kwa kiasi kikubwa zinaleta watalii ambao tayari wamelipa pesa zote au kwa kiasi kikubwa kule wanakotoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakija hapa matumizi kidogo yanakuwa ni kidogo kwa uchumi, kuzungusha uchumi wa Zanzibar. Ni nini ambacho unafikiria mnaweza kufanya ili angalau mbali na kodi, lakini manufaa yanayokwenda kwa wananchi yaongezeke?
Sawa sawa. Mambo mawili. Kwanza ni kweli kwamba sehemu kubwa ya fedha za utalii zinalipiwa huko nje na sehemu ndogo inalipiwa hapa ndani. Kwa maana ya kodi, kodi yetu tunaipata, lakini bado kama nchi hatujaongeza thamani katika utalii ili watu waweze kutumia zaidi hapa. Unajua wenzetu kule nje ukienda hotelini huishii hotelini. Yaani unakwenda hotelini alafu unapata fursa ya kufanya mambo mengine.
Naam.
Hapa kwetu hilo bado hatujali weza vizuri. Kwa sababu ungependa mtalii atoke pale kwenye hoteli yake aende akanunue bidhaa, aende akapate huduma. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuvijenge. Kwa mfano, nitolee mfano kwamba unapokuwa mtalii amekuja akakaa siku 5 Nungwi hotelini, akitoka pale akienda airport, tumepoteza pato kubwa sana ambalo tungeweza kumfanya atumie fedha zake. Sasa mambo kama museums, tukijenga museums nzuri wataingia. Tukijenga maeneo ya kuangalia wanyama wataingia, watalipa. Tukijenga spice farms proper wataingia, watalipa. Kwa hiyo bado kuna kuongeza thamani ya utalii ili tuweze kupata pato zaidi, ambalo ndio eneo tunatakiwa tulifanyie kazi ili hatimaye watalii hawa waweze kutumia pesa nyingi zaidi kuliko ile wanaoilipia hoteli tu na bakisha wakarudi kwao.
Nakubaliana na Mheshimiwa Rais, sehemu ya museum hapo ni soko kubwa sana na Zanzibar ina utajiri mkubwa sana wa historia ambayo ingeweza kusukuma hapo. Upande wa kuhamasisha uwekezaji wa ndani, pengine mahoteli haya mengi yanajengwa na watu kutoka nje, kwa kiasi gani wawekezaji wa ndani wakiweka hoteli zao hapa, unakuwa na uhakika pia kwamba kwa kiasi kikubwa pesa inabaki nyumbani?
Tunawahamasisha sana wawekezaji wa ndani kwa sababu kwa kweli soko lipo, kila mtu analiona, na masharti ya kuwekeza kwa mtu wa ndani yako mepesi zaidi. Kwa mfano kile kiwango ambacho wewe kinakuwezesha kupata ile certificate ya ZIPA ya kupata unafuu wa kodi, kwa mtu wa ndani ile kiwango ni kidogo zaidi, ili tuwawezeshe, ili tuwahamasishe watu wa ndani kuwekeza. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwaambia wananchi wa ndani, wale wenye uwezo wawekeze, tutawapa masharti nafuu zaidi, tutawapa vivutio vya kodi vizuri zaidi, ili hatimaye na sisi tusio watazamaji, tuwe sehemu ya hili soko kubwa la utalii.
Tumezungumzia hapo Mheshimiwa Rais umuhimu wa kodi. Umesema kwenye utalii mnakusanya kodi vizuri. Na kodi bila shaka miradi mingi unayoifanya inahitaji fedha. Waziri pale alisema usituambie pesa unazitoa wapi, lakini tunafikiri kwamba eneo la kodi ni eneo kubwa sana unalo kusanya kodi. Sijui serikali yako inafanya nini kuimarisha matumizi ya mifumo ambayo itasaidia ukusanyaji wa kodi, pesa ya serikali, sio tu ukusanyaji, lakini pia matumizi sahihi ya fedha ya serikali. Mifumo gani unafikiri unayo?
Nashukuru. Eneo la digital transformation, eneo la kutumia digital technology ni eneo ambalo tumelipa kipaumbele, sio kwenye kodi tu, kwenye huduma zote zinazotolewa na serikali. Huko ndio tunakoelekea. Kwa hiyo itafika wakati kwamba huna haja ya kutumia cash. Ukitaka kulipa kodi, ukitaka kitambulisho cha Mzanzibari, ukitaka leseni ya kuendesha gari, ukitaka kila kitu upate kwa kutumia online platforms.
No.
Kwa hiyo hiyo ndio ambayo sasa hivi kama serikali tunajipanga kuitekeleza. Upande wa kodi wameshaanza, na upande sehemu nyingine pia tuko njiani kuyafanya hayo. Lakini nikijibu swali lako hili la Dr. Khalid alosema Siri yangu iwe wapi tunazipata pesa, wala haina haja ya kuwa siri. Napenda niwaambie wananchi, sehemu ambazo tunapata hizi pesa ni sehemu mbili kubwa. Moja ni fedha zilizokuwa zinapotea haziingii serikalini.
Naam.
Kulikuwa kuna uvujaji mkubwa sana wa mapato kila sehemu, iwe airport, iwe bandarini, iwe kwenye leseni hizi za halmashauri, kila sehemu. Sasa ukiziweza kuzikusanya vizuri zile zinakupa uwezo wa kutekeleza bajeti yako.
Naam.
Lakini eneo la pili ambalo ni kubwa zaidi, ambalo tulikuwa hatulifanyi, sasa hivi tumeanza kulifanya, ni pale ambapo unataka kujenga mradi wa bilioni 20 halafu unauwekea bajeti kila mwaka ya bilioni 2. Mradi huo utakuchukua miaka 10 Sisi tunasema tutafute fedha mkopo tujenge kwa bilioni 20, miaka 10 ile tulipe mbili mbili.
kumalizika. Sawa sawa. Sawa.
Ndio maana sasa hivi unaona miradi mikubwa sana. Mashule haya, mahospitali haya, kila kitu kinachojengwa sasa hivi ni kuchukua fedha advance, kwa sababu una uhakika kwamba utaweza kuzilipa kwa miaka 10, kwa miaka 5 and so on. Kwa hiyo hakuna miujiza katika hili, ni mipango tu ambayo imekaa vizuri.
Okay. Sawa. Mheshimiwa Rais, katika mahojiano ya pili tuliyofanya mara hii ukiwa tayari umekuwa rais kwa mwaka mmoja, nilikuuliza unapimaje mafanikio yako, na ulitoa vipimo viwili, metrics vitatu. Ya kwanza ulisema umoja wa kitaifa na amani, ambalo umelizungumzia awali vizuri sana. Ya pili baada ya hapo ukasema kinafuatia maendeleo yenyewe, kukuza uchumi na kuboresha huduma za kijamii. Na ya tatu ukasema utekelezaji wa hii ndoto ya uchumi wa buluu, na ukasema vichocheo au enablers unazozungumzia ndio hiyo amani, uwajibikaji na uadilifu. Mheshimiwa Rais, tukiangalia kwenye eneo la huduma za uchumi na hatua ulizochukua huduma za kijamii, sijui nini kimefanyika katika eneo hili la uchumi kisera na kisheria na kitaratibu ili kuwapa uhakika wawekezaji kutoka nje, wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wadogo kuona kwamba tukiingia hapa basi zile interest zetu zimelindwa.
Naam, ni kwanza niseme kwamba kitu cha kwanza anachotaka mwekezaji ni amani katika nchi. Wawekezaji wengi wamepoteza fedha zao katika nchi ambazo zimezuka vita au conflicts ndani ya nchi hizo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuleta fedha yake kwenye nchi, kwanza anatizama hiyo nchi na amani. Na ndio maana tukasema kwamba la kwanza tushughulikie swala la amani, tuondoe migogoro ya ndani ya nchi, ambalo kwa kweli tumefanikiwa. La pili ni nchi hiyo ina sheria, nchi hiyo ina sera, nchi hiyo ina taratibu ambazo huwezi ukaja ukaweka fedha zako kesho akasema hii tunataifisha, au hii bwana wewe ondoka, hii ya kwetu sasa. Sisi tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu sera zetu zinatabarika. Tuna sera ya kuvutia uwekezaji, tuna sheria zinazomlinda mwekezaji, tuna kanuni zinazotoa vivutio vya uwekezaji. Kwa hiyo wawekezaji wanaokuja Zanzibar hawana wasiwasi wowote kwa sababu wanajua kwamba mitaji yao iko salama, na wananchi pia nao wawekeze kwa sababu mitaji yao itakuwa salama. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye upande huu wa uwekezaji tuko vizuri kwa sababu wanachotaka wawekezaji ni kutabirika kwa sera zenu. Na za kwetu zinatabirika. Hatukurupuki kusema sasa tumebadilisha hiki. Hapana, tunakwenda nao kama tulivyoahidi.
Na umezungumza kuwavutia wawekezaji, kuwahakikishia wafanyabiashara, na bila shaka wanavyokuja wanahitaji mitaji, na tumeona mabenki ya hapa nyumbani kwa kiasi kikubwa yamechangamkia fursa huku Zanzibar. Sijui ni maeneo gani mengine ambayo ungefikiri ungependa kuwavuta waje kusaidia katika gurudumu la uchumi wa Zanzibar kama sekta za kifedha?
Naam, sekta za kifedha kwa miaka mingi iliyopita hawakuwa wanachangia moja kwa moja kwenye uchumi mkubwa. Walikuwa wanakopesha wafanyabiashara wadogo wadogo, wanakopesha hivi vyama vya kuweka na kukopa SACCOS na nini. Safari hii tumewataka waikopeshe serikali.
Na nafurahi kusema kwamba tumefanikiwa katika hilo kwa sababu tayari tumeshapata mkopo mkubwa na ile appetite ya kukopesha zaidi ipo. Kuna mabenki mengi sasa hivi yako tayari kuikopesha Zanzibar kwa kutambua kwamba uwezo wa kulipa tunao. Hili la kwanza. Lakini la pili, tuna miradi mingi mikubwa ya kimkakati ambayo tungependa fedha ziwekwe, na ushauri wangu ni kwamba tutaendelea kufanya hivyo kwa kutumia sekta mbalimbali. Kuna sekta za kibenki, lakini kuna sekta za hii mifuko ya pensheni hii, Social Security Funds, ambao wana fedha nyingi zimekaa kule ambazo zingeweza kutumika katika kuendeleza nchi na wao wakapata faida. Lakini vile vile kuna ku float bonds hizi, utaratibu wa kuweka bond watu wakasubscribe ili serikali ipate fedha na wao wapate faida. Hayo yote tunayaangalia kwa pamoja ili miradi mingi zaidi tuweze kufanya hapa Zanzibar ili tushirikishe sekta binafsi katika ukuaji wa uchumi wa Zanzibar.
Sawa sawa. Mheshimiwa Rais, tukiwa hapo bado kwenye sekta ya uwekezaji na sekta binafsi, lakini pia turudi kwenye swala zima la mapinduzi ya nne ya viwanda. Umezungumzia jinsi ambavyo teknolojia inaenda kuwa sehemu ya muhimu sana kwenye serikali yako katika kukusanya na maeneo mengine. Sijui kuiweka Zanzibar kama hii tunaita Silicon Zanzibar, ni nini ambacho tunategemea kutoka kwenye serikali yako kuiona kama namna ya kuifanya Zanzibar iwe hub, a Pan African Tech Hub?
Naam. Mpango huo tunao. Kama nilivyosema, lengo letu ni kufanya digital transformation, lakini vile vile kuvutia uwekezaji kwenye swala la technology. Tumeweka sera sahihi, lakini tumetenga eneo kubwa kule Fumba ambalo lengo letu tuwe tuna cyber city. Watu wote wenye interest ya kuwekeza katika masuala ya technology ya tehama watakuwa wana eneo moja kubwa sana pale. Wataweka miradi mbalimbali. Kwa mfano, ili ile chain nzima itimie ya digital transformation, kwanza lazima uwe na international gateway. Kwa hiyo kuna wawekezaji watakaoweka ile submarine fiber optic cables zile ili tuweze kupata connection proper. Lakini wapo ambao watataka kuweka hii nini, fiber optic cable ambayo inafika kwa kila mtu.
Cables, yeah.
Wengine siku hizi wanatumia satellite badala ya kutumia cable. Kwa hiyo data centers, hivi vitu vyote hivi vikiwa hapa Zanzibar, tuna imani kwamba tutakuwa hub ya IT katika eneo hili, katika region nzima. Na kwa bahati nzuri sana tumeshazungumza na makampuni mengi, interest hiyo ipo, na ndio hao uliowataja ni moja kati ya makampuni mengi ambayo yako tayari kuja kuwekeza hapa Zanzibar.
Naam. Mheshimiwa Rais, tuelekee kwenye huduma za jamii, tukiangalia vipaumbele vyako vimekuwa nini na nini umefanya kwenye eneo hilo?
Naam, kama tulivyosema ni kwamba maeneo matatu ni muhimu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ni miundombinu. Bila miundombinu uchumi hauwezi kufanikiwa. La pili ni swala hili zima la uchumi wa bluu kama ndio priority area. Lakini la tatu ni huduma za jamii. Na huduma za jamii hususan hapa tunazungumzia afya, elimu. Na nafurahi kusema kwamba kwenye afya na elimu tumefanya vizuri. Bado kuna fursa nyingi, lakini tumekuja na mpango mpya wa kutransform elimu yetu hapa Zanzibar, ambayo ndani yake kuna mambo mengi ikiwemo miundombinu. Tumeanza na hiyo miundombinu, tumefanya mabadiliko ya mitaala, tutaendelea kufanya mabadiliko katika uajiri wa walimu, maslahi ya walimu kwa ukubwa wake. Hiyo sekta sasa hivi inakwenda vizuri. Upande wa afya halikadhalika ni hayo hayo, miundombinu, utaratibu bora wa rufaa, utaratibu mzuri zaidi wa ajira na kadhalika. Kwa hiyo napenda kusema kwamba katika eneo la afya na elimu, kama ni huduma za jamii ambazo ni muhimu kwa jamii yoyote, kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ndani ya miaka mitatu hii, na lazima niseme kwamba tukienda na pace hii na spidi hii mpaka 2025 tutakuwa tumevuka yale malengo ya ilani ya uchaguzi kabla ya kufika mwaka wa 2025.
Hapo kwenye miundombinu, Mheshimiwa Rais, ndio tulisikia Zanzibar imekuwa ya mabati. Nategemea kwamba haya mabati yanavyoondoka pengine sasa wananchi wanaziona fursa. Sijui wameshirikishwaje kuona namna ambavyo sasa wanaweza wakazinyakua hizi fursa.
Nafikiri sasa hivi tumeelewana. Pale mwanzo wakati tunaingia madarakani watu walikuwa wanaona nchi nzima imejaa mabati. Wakapata hofu, mbona kila sehemu inawekwa mabati?
Mabati.
Lakini baada ya kutoka yale mabati, walivyoviona mule ndani wakajua kumbe mabati ni sehemu ya miradi mikubwa ya kimkakati. Wenzetu maeneo ya nje ya nchi yetu, Ulaya huko na tuseme hapa Middle East, nchi yenye crane, zile crane za ujenzi, kila zikiwa nyingi zile ndio ishara ya mafanikio.
Sasa.
Kwa sababu wanajenga kwenda juu, ghorofa 80, ghorofa 70, ghorofa ngapi. Sasa unaambiwa katika nchi ambazo zina kreni nyingi duniani ni Hong Kong au ni Dubai.
Dubai.
Hizo ni ishara. Yale sio majengo, ni ishara. Sisi hatuendi juu kiasi hicho, lakini kila unapoweka bati maana yake ndani kuna mradi wa maendeleo.
Sawa sawa.
Sasa hiyo maana yake ni nini? Maana yake sasa hivi nadhani wananchi watakuwa washaelewa, ukiona mabati maana yake kuna mradi unakuja.
Naam.
Na bila shaka huo mradi utakuwa ni mradi mkubwa, kwa sababu otherwise huweki bati, unajenga tu kama wanavyojenga siku zote. Lakini nadhani lengo sasa hivi ni kujenga miradi mingi kadri itakavyowezekana ya kubadilisha mfumo wetu wa uchumi kwa ujumla wake, iwe kwenye huduma za jamii au iwe kwa miradi ya uchumi.
Naam, kwenye miradi mikubwa hii Mheshimiwa Rais, pia huwa ndio sehemu ambayo kuna watu wanaona fursa, vijana wa mjini wanasema kupiga. Sasa sijui hii umejipangaje Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba utendaji, utekelezaji wa miradi hii pia unakwenda na uwajibikaji na uadilifu na swala zima la kupambana na rushwa?
Lazima niseme kwamba tunaisimamia vizuri. Tunaisimamia vizuri kwa sababu tunataka value for money. Unapotoa mradi wa hospitali ya wilaya tukasema thamani yake ni bilioni 5, tunataka ukishajengwa tuione thamani ya bilioni 5 iko pale. Na nafurahi kusema kwamba miradi yetu mingi sasa hivi, iwe ya hospitali za wilaya 10 tulizojenga, iwe za shule za sekondari, tumeona kuna value for money. Workmanship au tuseme ile quality ya project ni nzuri na fedha zimesimamiwa vizuri. Lakini bila shaka watu wa namna hiyo hawakosi, watakuwepo tu. Na tulichofanya ni kwamba vyombo vyetu vya usimamizi, tuna CAG, tuna ZAECA, tuna vyombo hivi watchdogs mbalimbali ambao kazi yao ni kutazama siku hadi siku nini kinakwenda sivyo, ili tuchukue hatua za kisheria.
Naam. Kwa hiyo hili la uwajibikaji Mheshimiwa Rais, la uadilifu, ukipima wakati ulivyoingia mpaka sasa hivi, najua hiyo ni safari, changamoto hiyo itaendelea kuwepo. Ukisema utoe max kati ya 0% mpaka 100, unafikiria umepiga hatua kiasi gani kwenye safari ya kutafuta uadilifu serikalini mpaka sasa?
Vigumu kidogo kutoa maksi. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tumeimarisha vyombo vyetu vya usimamizi. ZAECA ya leo sio ZAECA ya jana, wanafuatilia kwa karibu sana. CAG wa leo mkali kuliko CAG waliopita, wanafuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo na sisi wenyewe kama serikali huwa tukitoa mradi tunahakikisha kwamba zile fedha tunazisimamia ili ziweze kutimiza kinachotakiwa. Kwa ufupi niseme tu kwamba naridhika na usimamizi wa miradi inayofanywa. Kasoro zipo, na kasoro haziwezi. Kwa mfano hivi karibuni nimetembelea miradi nimekuta wako nyuma kiutekelezaji. Nikasema mimi sikubaliani na hili. Na kuna makandarasi tushawafukuza hapa kwa sababu ya kutuchelewesha au kutofanya kile ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kasoro zinakuwepo, tunachukua hatua, lakini mwisho wa siku nadhani mafanikio ya usimamizi mzuri wa fedha na utekelezaji wenyewe wa miradi upo.
Na mwisho wa siku pia Mheshimiwa Rais ni kwamba mwananchi afaidike.
Kama mwananchi anatakiwa kufaidika, moja ya sehemu ya kufaidika ni ajira. Ulivyoingia madarakani uliahidi kutengeneza ajira 300,000.
Ndio.
Sijui hii safari imefikia wapi miaka mitatu baadaye?
Nashukuru. Ndio, ilani ya uchaguzi tumejiwekea lengo la ajira 300,000. Na kuna kazi ambayo tumeifanya, kazi kubwa. Moja, labda nianze kwa kusema nini tuliwaahidi wajasiriamali. Wakati wa kampeni nilivyokuwa natembea kwenye masoko, kwenye maeneo ya biashara haya, nilikuwa nawauliza hasa nyinyi mnataka nini? Kote nilipozunguka waliniambia mambo matatu. La kwanza, wanataka mazingira bora ya kufanyia biashara kwa sababu walikuwa wako tu barabarani. La pili, wakaniambia wanataka mitaji ili waweze kukuza biashara zao. Kwa hivyo nilivyopata madaraka nikasema na la tatu ilikuwa ni swala la kodi. Walisema tunatozwa sana. Halmashauri hizi manispaa kila siku ya Mungu wanakutoza kwa siku. Nikasema basi tutayashughulikia haya. Nafurahi kusema kwamba tumeweka ujenzi wa masoko makubwa katika maeneo mbalimbali. Ameyataja hapa mkuu wa mkoa. Soko la Mwanakwerekwe litakuwa ni soko kubwa mara tatu ya soko la Kariakoo Dar es Salaam. Tuna soko kubwa la Jumbi, tuna soko kubwa la Chuini na tuna masoko madogo madogo kila upande, katika kila halmashauri. Maana yake yale mazingira bora ya kufanya biashara yatakuwa yamepatikana yakikamilika masoko hayo. Lakini mitaji, tumeweka mitaji. Benki ya CRDB tumeweka sisi fedha zetu, sio zao. Tumeweka sisi watusaidie kumanage bilioni 31 kuwapa wafanyabiashara wadogo wadogo ili wafanye biashara zao, wakuze mitaji yao. Lakini kuna mfuko unaitwa Khalifa Fund, tumesaidiwa fedha kutoka Abu Dhabi.
No.
Dola milioni 10 sawa na bilioni 25 zinatoa mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali na wao wanaoanzisha viwanda vidogo vidogo.
No.
Alimradi kwenye eneo hilo serikali imejitahidi sana kuweka yale matakwa ya wafanyabiashara, mazingira mazuri, mitaji. Lakini vile vile tuna kwenye upande wa uchumi wa bluu, maboti kwa ajili ya wavuvi, maboti kwa ajili ya wakulima wa mwani, mitaji midogo midogo ya wavuvi, kuwekea mazingira mazuri ya cold storage na vitu kama hivyo yamefanyika na tunaendelea kufanya. Lengo ni kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo nasema kwamba fedha za mitaji tumejitahidi, tumetoa, mazingira mazuri tumefanya, na nimeshatoa maelekezo kuhusu kodi. Wafanya biashara hawa tukikamilisha haya masoko wote wawe kwenye yale masoko, wasiwe mitaani. Moja. Na pili, watakuwa na vitambulisho maalum ambavyo vinawakata au vinawatoza kodi nafuu, kodi ambayo wataweza kuihimili kwa muda ambao watakuwa katika masoko yale. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kabla ya 2025 yale tuliyoahidi wajasiriamali wadogo wadogo tutakuwa tumeyatimiza.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Tukielekea mwisho, mara ya mwisho tulivyofanya mazungumzo nilikuuliza ni nini huwa kinakunyima usingizi. Ukasema ni pale ambapo jambo unalotaka lifanyike linakuwa linashindikana kufanikiwa. Siku za hivi karibuni ni kitu gani kinakunyima usingizi, kwa maana ya kwamba kuna jambo haliendi sawa?
Naam. Hivi karibuni changamoto zipo, lazima tukiri. Na changamoto moja ya changamoto, kwa mfano nitolee mfano utendaji wa bandari. Sasa hivi tunapata athari kubwa sana ya kiuchumi kutokana na utendaji wa bandari. Kwa miaka mingi bandari yetu haina ufanisi hata kidogo. Meli zinakaa muda mrefu kabla ya kushusha, na zikifika kwenye ukuta zinakaa muda mrefu vile vile wakati wa ushushaji, na wakishashusha bado zinakaa muda mrefu kwa sababu ya ule process ya forodha na vitu vingine kwenye sehemu ambayo haina nafasi. Kwa hiyo sema hapana, wakati umefika sasa tuishirikishe private sector, sekta binafsi katika kusaidia kufanya hivi. Lakini ni sawa na ujenzi wa barabara. Unapojenga barabara leo, kwanza unaanza kuifukua ile.
No.
Unasikia kelele nyingi hapa, mbona sasa hivi foleni kubwa? Foleni kubwa kwa sababu tunajenga. Baada ya ujenzi foleni itaondoka.
Na tutaweka madaraja ya juu kwa juu kupunguze foleni. Kwa hiyo watu lazima wawe na subira. Ndivyo ilivyo kwa kesi ya bandarini. Bandarini wakati tunaipa private sector, zile changamoto haziwezi zikaisha kwa siku mbili. Hasa bado kuna manunguniko mengi ya utendaji na ufanisi. Nadhani tuwape muda waweze kukamilisha ile mipango yao, waweze kuleta zana mpya zinazotakiwa, watengeneze ICD nje ya ile bandari. Nina matumaini makubwa kwamba tutaondoa tatizo hili na uchumi wetu utarudi, hautoathirika tena na matatizo ya bandari kama ilivyo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nikifikiria athari ambazo zinatokana na ufanisi mdogo wa bandari sasa hivi, ni jambo ambalo linanipa tunaita sonono kidogo, kwa sababu kwa kweli uchumi unaathirika sana. Leo kwa mfano kuna kilio kikubwa cha bei za bidhaa. Bei za bidhaa zimepanda sana, na hili linasababishwa na mambo kadhaa, mengine yako nje ya nchi yetu na mengine yako ndani ya nchi yetu. Kwa mfano bei ya mchele, Pakistani kulitokea mafuriko, India wamezuia kuuza nje, maana yake bei ya kununua kule imeshapanda, kusafirisha bei imepanda.
Imepanda.
Inapokuja meli hapa ikakaa siku nyingi, wanapandisha bei ya freight. Matokeo yake bidhaa zimepanda sana, lakini moja ya sababu ni hii ya kwetu hapa, inefficiency au ufanisi mdogo wa bandari yetu. Lazima tuuondoe tuweze kushusha. Pemba kwa mfano, kwa nini hakuna sababu bidhaa itoke nje ije Dar es Salaam au kwanza Mombasa ije Zanzibar, itoke Zanzibar ende Pemba? Lazima bei yake itapanda. Hatuna sababu kwa nini bidhaa isiende moja kwa moja Pemba. Kwa hiyo vitu kama hivi, pale ambapo bidhaa zimepanda unapata tabu kama kiongozi kuona kwamba sasa hivi kuna mfumuko wa bei. Ni lazima tufanye kila tutakaloweza ili kuupunguza huu. Na nafurahi kusema kwamba hatua tunazozichukua hatimaye ukiacha yale matatizo, yale zile sababu za nje ya nchi, hizi sababu za ndani tuzishughulikie ili tuweze kushusha mfumuko wa bei uteremke kama mwanzo.
Katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Rais, wewe pia ni binadamu.
Ndio.
Nini kinakufanya uendelee kwenda? Hii sonono unayosema inakunyemelea nini? What motivates you to keep going?
Kwa kweli ni kuona kwamba tukiendelea kufanya kazi, tukiendelea kujitahidi, tutaweza kuondoa hizo changamoto. Ndicho kinachotufanya tuweze kuendelea. Otherwise ukigive up au ukisema nimeshindwa, utashindwa kweli. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuendelee kupambana, tuendelee kuondoa zile kasoro, tuendelee kuondoa changamoto ili tuweze kufanikiwa. Ndio kinachotufanya tuendelee kupambana ili tuweke mambo yawe sawa.
Sawa sawa, na bila shaka katika kupambana kunahitaji maarifa mapya kila siku. Mheshimiwa Rais, mara ya mwisho ulituambia unapenda kusoma vitabu vya uchumi na siasa.
Ndio.
Sijui siku za karibuni au sasa hivi unasoma kitabu gani katika kuongeza maarifa?
Bahati mbaya sana sasa hivi muda wa kusoma kitabu siupati kabisa. Kwa sababu nilikuwa nawaambia wenzangu, niliwachekesha siku moja, nikaambia kama mmeona ile sinema ya Terminator ile.
Naam, naam.
Unajua sinema ya Terminator, yule Schwarzenegger kila akipigwa anaangusha kabisa, anaanguka, baada ya muda ananyanyuka.
Naam. Afu anaibuka.
Na ndio kazi katika ofisi yangu zilivyo.
Naam.
Unaweza ukakaa ukapunguza mafaili hata 100 pale, baada ya dakika 5 yakaja mengine 100. Kwa hiyo muda wa kusoma kwa kweli umepungua sana, nakosa muda wa kusoma, lakini nafurahi kwamba knowledge niliyoipata katika wakati uliopita inaendelea kunisaidia.
Na bila shaka una washauri ambao wanakusaidia kwenye maeneo yako. Mheshimiwa Rais, tuelekee mwisho kabisa wa mahojiano yetu. Umebakisha miaka miwili katika awamu yako ya kwanza ya miaka 5. Tutarajie nini katika hii miaka miwili inayokuja?
Nadhani tutarajie kasi kubwa zaidi, tutarajie yale ambayo hatujayafikia tuweze kuyafikia, na tutayafikia Mungu akipenda. Na kwa maana hiyo ningependa niwaambie wenzangu wote serikalini kwamba tumetoa ahadi ya kuitimiza ilani yetu ya uchaguzi. Hatuna nafasi ya kwenda kusema kitu fulani tumeshindwa.
Lazima tuende tuseme yale tuliyoahidi tumeyatimiza. Kipindi cha miaka 2 iliyobaki tutaongeza kasi ili tuweze kutimiza ahadi zetu kwa wananchi.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi pamoja leo, pamoja na ratiba yako ngumu kweli kweli kwa siku ya leo. Tunasema asante sana na tunakutakia kila la heri katika shughuli zako na majukumu yako ya kila siku. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.